Mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi?
Poa papa, kama kawaida.
Kama kawa eh? Da, hatari sana. Unanitisha.
Inabidi nikutishe, si unajua sisi ni wasanii, inabidi kujielewa kwanza mapema papa.
Hebu tusogee kidogo, twende mtaani. Tusimame hapa watu wakasema kwamba sasa haya mambo yamekuwa vipi mambo?
Basi, hakuna probleme papa, ni kawaida tu.
Haya mambo ni mageni haya, watu hawajazoea. Sinakaa pale.
Watazoea tu, hakuna shida, kokote utanipeleka tutakuwa tu vizuri. Ndio.
Sawa. By the way, kwanza nikusifie. Tukae hapa, angalia kamera. Umependeza sana.
Asante, nimeshukuru sana.
Swala la kuja na hao ndugu zangu, mwingine ameshikilia mtutu, mwingine amevaa hivi, hii imekaaje?
Ni ulinzi rafiki yangu. Si unajua sisi kama wasanii tunatafutana tafutana sana na mabifu ni mingi. Na msanii kama si unajua gisi watoto walivyokuwa wingi, lakini encombrement inaletea nani problem. Sasa inabidi hao watu wanisaidie juu ya mambo ya ulinzi. Yeah.
Na naona kabisa umekuja very different na watu wengine. Kwa kawaida watu wangesema kwamba sasa umevunja rekodi ya kila mtu ambaye ameingia.
Yaani mimi tabaki kwa tu profi na tabakia tu kwa profi, mkubali hiyo.
Okay.
Sababu tofauti wangu wewe mshajua tu hapa. Sisemi sasa ni kujikali. Wewe unaona mabodyguard wako bien, wanajaa. Yaani hapa ukicheza baba ni kofi. Wewe unaelewa hapa. Wewe uko bien manye hapa hivi. Yeah.
Sawa, natamani kujua nani amekudrip, nani amekuvisha.
Mwanaidipu ni hao wote wawili. Ndio na wewe.
Wamehusika kwenye kukudrip.
Sababu nishabadilisha nguo mara tatu, hata huyu hapa cameraman wako aliniona na nguo nyingine kwa shamba.
Mara tatu.
Ya, navaa hivi asema bosi bado hapo. Navaa hivi asema bosi bado hapo. Navaa hivi bosi bado. Ndio bakaamua kufanya nini? Kunipanga.
Wameamua sasa wenyewe kushika gurudumu.
Ya, wao wenyewe ndio wanahusika na mambo ya kuvaa kwangu.
Sawa, tuanzie hapa, unyama ubei gani?
Oh mon Dieu, huyu unyama huyu una $250.
$250.
Ya, $250.
Kwa kawaida hivi ni kama 600,000 fulani.
Wewe ya, c'est loto ya leo hii.
Unyama hapa.
Ndio kiatu tu.
Sawa, tuje kwenye gongo hili.
Hii rungu nilinunua nani 70,000.
70,000
Ya shilingi. Hii sikununua mu dola sababu hii rungu nilinunua Burundi. Ya sasa nikafanya to ya nani hapa hivi na Burundi nikifanya 70,000 ya hapa hivi kambini ya ndio nili nani hapo nilinunua nayo.
Sawa, suruali hiyo.
Suruali. Hii suruali iko na $250 ni complet yote. Ina kiatu kyake.
Ina chaju chake.
Ya, ina kiatu kyake.
Ndio hii sweta Sweta na yenyewe na bei yake tofauti.
Hamna, ina kiatu kyake. Ya, hii hapa hii ni nani?
Kizibao.
Blouson. Hii ni blouson hii.
Blouson.
Ya, hii ni blouson.
Bei gani?
Hii blouson. Papa sita kulanda bongo. Hii ni tofauti na nyingine kisi unavyoiona. Hii blouson ibeba mu $750.
Sawa. 750.
$750.
Lakini sio kwamba una nani unazidisha namba.
Baba mimi sizidishi, nasema ukweli sababu wakati niliponunua kuwepo.
Well, basi sikuwepo ndio.
Kwa mimi mwenyewe na mtu ambaye nilinunulia. Ya, na ndio maana ukweli wote utaupata kwangu papa.
Sawa, mpira huo.
Huu mpira ni $5, $5.
Dola 5 peke yake.
Ya.
Kuna kitu ambacho kina bei ndogo kwenye mwili wako. Tukija kwenye huu nyama hapa huu hadi kwenye saa.
Na ndio kina bei. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, mon Dieu. Hii saa ni nani? Nishasemaga tena.
Diamond.
Ni nani? Rolex.
Okay.
Rolex ni ya ninunua mu desa kwa ninunua mu $2300.
Rolex. Hebu onyesha unyama mwanangu.
Hiyo hapa hivi Rolex.
Rolex.
Rolex. Yeah.
2500 ya dola.
Ya dola ya.
Tukija hapa sasa hapa kwenye Haya ni jumla.
Hii hapa ilikuwa pamoja nayo. Ya, na ilikuwa na bagi yake tena na nani na bracelet yake, lakini sikuivala leo.
Na kofia.
Kofia. Kofia nilibeba mu $10.
Dala 10.
Dala 10 ya.
Hatari sana. Yaani ni parefu sana. Hadi bwana tutapiga mahesabu tukiwa tumetulia tujue jumla imegusa kwenye ngapi.
Vraiment.
Sijui kama ifike 5000 5000 hivi 5000 dola.
Ya, sasa ni wenje ku wakati utarevise nini interview ndio utaangalia utafanya makalikilo utapata sasa Prof Dickson leo kagaramia franga fulani.
Sawa. By the way umetokea kiupekee sana. Umetokea kipekee sana. Tuongee na watu ambao wanakung'onga, wanasema kwamba Prophet Dickson kwamba ni mtu ambaye wasifa sana, anapenda kusifu sana, na vitu kaa hizo.
Nika njoo. Wewe nibebe begi yangu ile mweusi wapi begi.
Bado kuna vitu vinaagizwa jamani.
Onge nilikuwa sijakuelewa.
Ameuliza aweke nini na nini?
Ya nishamwagiza. Wai wai dogo.
Tayari bosi ashasema.
Ah, hatari sana. Jamaa, watu wana mambo, watu wanaishi. Kuna watu wanaishi, sisi tunaishia. Sawa, sasa natamani kujua, kusikia kutoka kwako. Kuna watu wale ambao wanasema Prof Dickson anakuwa na mambo ya majitambo mengi, yani yeye ndo yeye, sijui mambo kuna vitu vingine, vitu kaa hizo. Natamani uambie jambo lolote kupitia kamera za Moz Public.
Wewe mimi nitawaambia verite yangu. Mimi ni star, inabidi niishi maisha ya kisanii. Pardon, inabidi niishi maisha ya kisanii kama vile msanii. Sababu bei ambayo mimi nauzishiwa kitu na wewe mtu wa kawaida ni tofauti. Sitakudanganya. Wewe unaweza kununua leo pipi ama andazi mu 500, lakini mimi nanunua andazi mu 5000. Hiyo andazi ambayo ulinunua 500, lakini mimi nanunua 5000. Si tofauti na nipo sasa. Nasema kama mimi ni msanii, inabidi niishi kama kisanii, na ndio maana kila kitu changu kitu kiko juu. Watu wasinichukulie vibaya, sababu mimi naishi kama mimi Prof Dickson. Hakuna mwingine kama mimi, sababu ni papa kufikia mwa hii niveau hii tunapigana bia mingi sana babangu, sio blage. Na dunia iko kwa wajanja, hakuna kwa watu ambao wanalala. Si hatulale rafiki yangu. Hiyo muda ambao unalala na ndio muda sisi tunafanya nini? Tunapambana. Muda ambao unapambana mimi ndio muda ambao nalala. Eske unanielewa hapo?
Nakupata vizuri.
Ya papa, ndio hiyo. Sijivunishi vibaya sababu ninajivunisha gisi nilivyo. Siwezi kusema kitu ambacho sina nacho. Hapa tunaona mabodyguard wangu. Ni tofauti sana, mwenyewe unajua. Yaani ni tofauti sana. Sawa, naishi kama vile msanii. Star akosaki bodyguard. Tusidanganyane.
Ukiwa ni star lazima uwe na bodyguard.
Kama uyakuwa na bodyguard wewe bado. Tusidanganyane ndugu yangu. Yaani ile tu ihakikishiwa kwamba huyu mtu kaongea nini, kaongea ukweli. Sababu bodyguard anakusaidia juu ya mambo ya hiyo maforeni nini na mambo ya watoto kugusagusa, lakini wakati wanapokuona tu inabidi watu waogope sasa huyu mtu anakuwa na bodyguard. Muda mwingine sisi wasanii tuna madeni ya watu, lakini mtu akishaniona na baba za kama hao hapa hivi, atashinda kisa kunidai mdesordre.
Lazima ajiheshimie.
Ndugu yangu usidanganyane. Lazima ajifanye hivi
ajiheshimie. Kwa kutulia.
Yeah, haikana kwa kutulia sababu anaona huyu mtu analindwa, lakini ukikuwa bila bodyguard papa, mtu atakukaba hivi munjia hata uko star na heshima yako unafanya nini?
Inapotea.
Inapotea. Sasa vitu kama na bile ni kawaida, inabidi waniige kama mimi. Ule wote msanii na tia hii tangazo kwa wasanii wote ambaye ana bodyguard bado hayajipanga. Msanii akosaki bodyguard, tusidanganyane papa. Diamond hapa akosi bodyguard, Kinafali akosi bodyguard, Chris Brown akosi bodyguard, Rick Ross ana bodyguard sababu anajua jinsi wanavyopitia, lakini wewe msanii anasema oh, mimi napita hivi, bado hawajajielewa.
Yaani kila msanii
Watafute mabodyguard. Msanii ni kujitafuta kwanza yeye mwenyewe.
Bwana, asante kwa muda wako.
Asante papa.
Kutane zetu ndani.
Asante, tuko pamoja.
Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.